Ndugu zangu wanahabari, mtakumbuka kwamba imetangazwa tarehe 27 Novemba 2024 nchi yetu itakuwa na zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, kama ambavyo Mheshimiwa Mchengerwa, waziri mwenye dhamana, alivyotangaza mwezi mmoja uliopita. Kama tunavyofahamu, uchaguzi ni haki ya msingi ya kidemokrasia kwa nchi yetu na ni haki ya kila mwananchi wa Tanzania kushiriki kwa kuchagua na kuchaguliwa kulingana na vigezo vilivyoweka. Sasa tutakuwa tumeona serikali kwa nafasi kubwa imefanya shughuli mbalimbali za hamasa kwenye mikoa, wilaya, halmashauri na maeneo mengi mpaka kwenye ngazi za vijiji ili kuhakikisha Watanzania wengi iwezekanavyo, kama sio wote, wale ambao wana vigezo wanapata nafasi ya kutimiza haki yao ya kidemokrasia ya kushiriki kwa namna moja au nyingine kwenye uchaguzi huu. Serikali inawakumbusha Watanzania wote umuhimu wa kushiriki zoezi hili moja kwa moja katika kuchagua na kama nilivyosema na kuchaguliwa kwa wale ambao wana vigezo wakitimiza, ili tuweze kupata viongozi wanaofaa na wale wanaochagua waweze kuchagua viongozi ambao wataridhia kuweza kuwaongoza katika maeneo yao ya kiutawala. Naomba nirejee na kwa faida ya Watanzania tuwafahamishe kurejea kauli mbiu ya uchaguzi wa mwaka huu: serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki kwenye uchaguzi. Sasa kulingana na ratiba ya uchaguzi ambayo ilitolewa kuanzia kesho tarehe 11, na hapa naomba nisisitize nirejee tena, kuanzia kesho tarehe 11 Oktoba mpaka tarehe 20 ya mwezi huu kutafanyika zoezi la kuandikisha wale wanaokwenda kupiga kura, na hii ni kwa wale Watanzania wenye sifa. Narejea tena, tarehe 11 mpaka tarehe 20 ya mwezi huu, zoezi la kuandikisha orodha ya wapiga kura itafanyika kwenye maeneo yote nchini Tanzania. Mpaka sasa vituo ambavyo vimetengwa kwa ajili ya zoezi hili nchi nzima ni takriban 80,812, na hivyo wananchi wote ambao wana vigezo na sifa wanasisitizwa na kuhamasishwa kwenda kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura pale tarehe 27 Novemba, siku ya uchaguzi itakapofika. Siku ya kesho pia naomba tuwafahamishe Watanzania wenzetu kuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye atajiandikisha na mtamuona kwenye vyombo vya habari, atajiandikisha katika kijiji cha Chamwino ili naye aweze kutimiza wajibu wake wa kupiga kura kama Mtanzania. Basi sote tutimize wajibu wetu wa kujiandikisha, ikiwemo hata nyinyi waandishi wa habari kwenye maeneo yenu, ili basi tuweze kuhakikisha kwamba tunashiriki moja kwa moja kwenye haki yetu ya msingi ya kidemokrasia. Ni rai ya serikali kwa viongozi wote katika ngazi mbalimbali, iwe ni serikali kuu, iwe ni katika serikali za mitaa, iwe ni katika taasisi, ikiwemo wafanyakazi pamoja na maafisa mawasiliano, kuendelea kuhamasisha Watanzania wenye sifa ili waweze kujiandikisha katika muda uliopangwa na kuweza kupata haki yao, kutimiza haki yao ya kidemokrasia katika maeneo yao wanayoishi. Aidha, serikali inawasihi wadau wote husika kuendelea kutoa elimu ya uraia ili Watanzania wasichanganye kujiandikisha kwenye orodha ya uchaguzi wa serikali za mitaa na zoezi la kuandikisha au kuboresha kwenye daftari la kudumu la uchaguzi mkuu utakaofanyika mwakani 2025.